Karibu tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko hapa na shabiki na mwanachama wa Simba Mikoi Kisugu kuendelea kuyazungumza mengi ya kimichezo. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior, lakini zaidi kuna mengi yameendelea kujitokeza. Tulizungumza taarifa za kuondoka kwa kocha Fadlu Davids na Mikoi Kisugu, lakini mengi yameendelea kuibuka. Mikoi, habari za leo?
Habari njema Salome.
Uko vizuri?
Yes, namshukuru Mungu, Jumatatu imekuwa njema sana.
Pole na hongera kwa majukumu ya kikazi.
Asante, asante, ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia Salome, kwa sababu heshima yako ya mtanange nimekusubiri, lakini kwa napilika pilika. Unajua leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Robert Chalamila naamini kwamba ndio anakwenda kumkabidhi gari yule goalkeeper ambaye alimwahidi katika national team. Kwa hiyo nilikusubiri kwa sababu ya mapenzi ya mtanange na ndio maana nimekusubiri. Kwa hiyo niko njema.
Sawa. Kwanza kabla tujaenda kutazama hii taarifa kuhusiana na kocha Fadlu Davids, tuzungumze kidogo mchezo ambao mlicheza dhidi ya Gaborone FC bao 1-0, ndio mlishinda ushindi ambao ulitazama kwamba ni ushindi mwembamba na performance ikitaja kuwa ni performance mbovu. Tuzungumzie kwa kwako ilikuwa performance ya aina gani na ushindi uliopokeaje licha ya kwamba ni ushindi mwembamba?
Ya, mimi katika siku ambayo nasikia faraja juzi siku ya Jumamosi. Baada ya kuona namna ambavyo timu yangu imepata matokeo. Kazi ya shabiki ya kwanza kuona namna timu yake imepata matokeo. Kwa hiyo mimi timu yangu ilivyopata matokeo nimefarajika sana. Lakini je, timu yangu imepata matokeo wapi? Imepata matokeo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Imepata matokeo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Wazungu wanasema no. Simba imepata matokeo ndani ya Botswana. Siku zote mtaji mkubwa katika mashindano ya kimataifa hususan klabu bingwa kuhakikisha kwamba ugenini unafanya vizuri. Kuna shabiki ambaye yeye kazi yake anaishi kwa kumwangalia mwingine nini anafanya, na kuna shabiki anaishi kwa kuangalia timu yake nini inafanya. Mimi napongeza sana wachezaji wangu pamoja na technical bench pamoja na management ya Simba waliokwenda kupambana kuhakikisha kwamba Simba anapata matokeo nje ya nchi. Kiufundi timu ilicheza vizuri sana. Na kubwa, kwa nini nasema timu ilicheza vizuri? Kitaalamu, walimu wote wanapokwenda kucheza ugenini, principle ya kwanza ni kumheshimu mwenyeji ambaye unacheza naye. Mfumo aliotengeneza mwalimu Fadlu kaona namna ambavyo kwanza target ya kwanza ni kuhakikisha kwamba turuhusu goli kwa maana ya tufungu. Target ya pili kuona namna ambavyo tunapataje goli. Na ukiangalia mfumo wa mwalimu Fadlu siku ile, ukiangalia dakika 10 tu, lengo lako liliona kwamba dakika 10 za kwanza hakikisha kwamba Simba Sports wamefanya nini? Goli. Na ndio maana spirit ile ya upambanaji ya ushambuliaji ilikuwa kubwa zaidi. Kama utaamini uliangalia ile mechi ndani ya sekunde 52 endapo Charles Ahoua angekuwa kwa vizuri Simba angepata goli. Kwa hiyo tulivyokwenda kukosa ile goli, spirit ya upambanaji kuwasukuma iliendelea. Baada ya kupata ile goli, mwalimu akairudisha katika mfumo wa timu wa 4-5-1. Maana yake tutashambulia kwa kushtukiza, lakini muda mwingi tutakuwa tunafanyaje? Tunajilinda. Mwalimu yoyote mwenye taaluma, cha kwanza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ikiwa nje ya nchi. Na haya mashindano ya klabu bingwa kwenye hatua za awali hakiangaliwi magoli mangapi umefunga, hakiangaliwi pointi ngapi umekusanya. Kinachoangaliwa kutoka hatua moja kwenda hatua
nyingine.
Kwa hiyo alichofanya mwalimu wa Simba Fadlu Davids kikubwa kuangalia kwamba anaivusha timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nawapongeza, kwangu kama mshabiki nimefurahi kuona namna ambavyo timu yangu imepata matokeo.
Baada ya haya matokeo kujitokeza, yakaibuka zaidi ile tetesi kuhusiana na kocha Fadlu Davids kuondoka, na watu wakaanza kwa hiki ambacho tumekitazama, basi tatizo la Simba sio wachezaji. Simba ina wachezaji bora, lakini tatizo ni kocha Fadlu Davids, licha ya kwamba wewe umezungumza ulichofurahi kuona performance na nini hasa kocha Fadlu alikuwa anakihitaji siku hiyo na amekipata.
Mimi nafikiri ziko tetesi zinaendelea, lakini mimi ni mtiifu sana ndani ya Simba Sports. Na hili niko tofauti sana na mashabiki wengine wa Simba Sports. Mimi naishi kwenye misingi ya Simba inavyotaka mwanachama wa Simba kuishi. Moja, usikivu wangu kwenye mpira huwa naisikia Simba imesema nini, aidha kwenye peji zao za Instagram au za Facebook au msemaji wa Simba nini
amezungumza.
Ziko tetesi nyingi mitaani, zipo.
Kwamba Fadlu Davids ameachana na Simba, lakini mimi siwezi kuthibitisha hilo mpaka pale ambapo msemaji wa klabu ya Simba atakapokuja kuthibitisha kwamba kocha wa Simba kweli ameachana na Simba. Lakini kwangu ukiniuliza binafsi, namkubali sana Fadlu Davids. Na mheshimu sana Fadlu Davids. Ni mwalimu ambaye kiukweli lazima niseme amekuja kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya Simba Sports. Moja katika walimu ambao wameacha alama kubwa kwenye Simba Sports. Endapo kama kweli atakuwa ameondoka, basi lazima tumzungumzie Fadlu Davids. Ameacha vitu viwili.
Ambavyo ni nini?
Fadlu Davids kitu cha kwanza amepeleka Simba ambayo zaidi ya miaka 30 na something ilikuwa haikwenda tena kushiriki katika mashindano ya shirikisho kufika kwenye hatua ya fainali. Lakini Fadlu Davids anakuja kwa maana la pili, eh? Tulibatizwa jina kutoka kwenye jina la Simba Sports tukapelekwa Mwakarobo na watani zetu. Alipokuja tukamwambia cha kwanza kocha, sisi tunataniwa tunaitwa Mwakarobo, akasema niacheni mimi. Akaenda akafuta jina la Mwakarobo Simba Sports.
Ikawa mwaka finali.
Kwa hiyo kwangu binafsi na mheshimu Fadlu Davids. Na kinywa hiki cha Mikoi Kisugu hakitatamka neno baya lolote la kusema Fadlu Davids alitufanyia Simba Sports. Binafsi nitamshukuru ikiwa kweli na nitamtakia heri huko aendako.
Mikoi, twende kwenye hila hapa. Tumeona kama ulivyozungumza kwamba maandiko mengi yameandikwa kuhusiana na hii taarifa ya kocha Fadlu Davids kuondoka Simba, lakini ukitazama sababu ambazo zinatajwa zinazoenda kumuondosha kocha Fadlu Simba, huenda pia ndo zinaenda kuzua gumzo. Baadhi ya wachambuzi mbalimbali kila mmoja ameandika la kwake, lakini kubwa zaidi inatajwa kwamba mara baada ya rais wenu wa heshima Mo Dewji kuamua kumkabidhi kijiti Fadlu cha usajili, wale watu ambao walikuwa wamezoea upigaji ndani ya Simba kupitia usajili ndio ambao wanafanya figisu kumuondoa kocha Fadlu. Tuanzie kwanza hapo, unadhani hii inawezekana kwa namna gani na Simba itafika kama namna mambo yanaenda?
Majibu yangu hayapishani sana na yale majibu ambayo awali nilokujibu Salome. Hayana tofauti kubwa. Mimi naisubiri Simba iseme. Lakini napata na mashaka kidogo na swali lako. Kwa sababu hizi tetesi zinasema Fadlu Davids kuna timu ameenda. Hivi mtu anayefukuzwa ghafla anapata timu?
Hajafukuzwa ghafla, bali wanasema kwamba
Nisikilize. Hao waliomuondoa kwa swali lako ndio waliomtafutia timu.
Wamemlazimisha kuondoka.
Sawa, wamemlazimisha kuondoka. Iweje mtu analazimishwa Alhamisi, Ijumaa anapata timu? Hauonelei kwa namna tetesi zinazofanywa, mipango ya mwalimu ilikuwa muda mrefu kuondoka kwenye timu moja kwenda timu nyingine. Huoni hilo?
Huenda haya ambayo yamejitokeza ndio yamemshawishi zaidi kocha kuamua kukubali zile ofa ambazo zilikuja kwake mara ya kwanza. Inasemekana kwamba alikuwa anahitaji kwenda na project ya
Salome, niliwahi kusoma kichwa kimoja cha habari cha mwandishi mmoja hivi. Akasema kinachomuondoa Fadlu Davids ni ofa ambayo amepata ya mshahara mara tatu ya ile ambayo Simba alikuwa analipwa. Kwa nini tusiishi humo?
Kwa nini tusizungumze na haya mengine yanayozungumzwa?
Nasema na sisi kwa nini tusiishi humo? Tukaamini yule ambaye aliotoa tetesi kuona kana kwamba malipo aliyopewa ni mara tatu ambayo Simba Sports alikuwa anamlipa. Kwa nini tusiishi huko?
Kila mmoja na lake.
Lakini Inawezekana vipi hiki ambacho kinachosemwa kwenye tetesi ukakiamini eti kuna watu kwa sababu usajili? Kwanza usajili umefanywa na kamati ya usajili ya Simba. Fadlu Davids alichokuwa anafanya anapendekeza. Akishapendekeza kamati ya usajili inawasiliana na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba.
Anamaliza juu kwa juu.
Wakishawasiliana naye anaituma kamati yake kwenda kufanya mazungumzo. Mwisho wa siku kamati inakwenda, bwana, kule ulikotutuma tumekwenda mazungumzo haya. Hizi nyingine propaganda Salome, achana nazo. Ninachokujibu mimi ndio sahihi kwa sababu nakijua. Shida iliyopo, juzi niliongea na Mtanange. Nilisema iko mikakati inayotengenezwa ya makusudi kuishusha Simba pale ambapo ilipo. Yako maneno mengi yatazungumzwa, ziko story nyingi zitazungumzwa, lakini ukweli itabaki Simba itabaki kuwa Simba.
Kwa Simba.
Moja, mashabiki tunaamini timu yetu. Tunaamini viongozi wetu, na sisi tuko tayari kupambana kutoa jasho na damu kwa ajili ya Simba kuisupport.
Misugu, kuna nyakati vitu vinazungumzwa na baadaye vinakuja kuonekana kwamba ni ukweli. Kwa namna ambavyo picha inatengenezwa inaonyesha kwamba Simba mule ndani hakuna mawasiliano mazuri baina ya baadhi ya viongozi na viongozi. Hili unalizungumziaje kwa hii picha ambayo inaonyeshwa nje ya box?
Halina ukweli wote. Halina ukweli wote. Viongozi wa Simba wamoja, wanaendelea kushirikiana kana kwamba na sisi wanashabiki na wanachama tunavyoshirikiana. Na ndio maana juzi timu imekwenda Gaborone Botswana, imepata matokeo mazuri. Kwa mimi naamini management ya Simba, slogan ya nguvu moja iko ndani ya Simba, na ndio maana Simba inazidi kuoperate.
Unasubiri taarifa rasmi kutoka kwa uongozi wako kuhusiana na kuondoka kwa kocha Fadlu Davids kama ni kweli ama sio kweli. Hebu tuzungumze kwa upande wako sasa, mapokezi yako kama itakuwa ni kweli kocha Fadlu Davids anaondoka viunga vya Simba, tuizungumze hii kwenye timu yako. Amehusika kwenye usajili msimu huu na tayari Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeanza, lakini pia michuano ya kimataifa imeanza. Haitaenda kuwa pigo ama changamoto kwenye kikosi chenu?
Haitaweza kuwa pigo. Kuna vitu viwili mwalimu akiondoka vyote vinaweza kutokea. Inawezekana ikawa pigo au pia inawezekana ikawa faida kwa Simba. Inategemea kwa namna ambayo yule anayekuja kumlisi anakuja na slogan gani kwenye timu. Anakuja na misimamo gani kwenye timu. Mimi naamini wachezaji waliokuwa Simba wote ni maprofessional. Hawaendi kufundishwa mpira, wanakwenda kupewa mikakati na mbinu namna ambavyo kwenda kucheza kutokana na namna ambavyo opponent alivyo unayokwenda kushindana naye. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yote yanawezekana, lakini mimi ninachokiamini, yawezekana uondokaji wake ikawa neema Simba Sports. Siku zote mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaishi kwa matumaini.
Kwa wewe unaishi kwa matumaini.
Mimi naishi kwa matumaini, naamini yawezekana ujaji wa huyo mwingine kama kweli akiondoka, basi inawezekana ikawa faida kubwa kwa Simba Sports.
Upande wa pili wameonekana kufurahishwa na hili jambo. Ametoka afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe na kutoa kusema kwamba yule mtu ambaye wamempandikiza kwenu amempa siri zote nini hasa kinaendelea, na ameorodhesha pale mengi zaidi.
Bado Salome, Bado Ali anaonyesha utoto wake mdogo wangu. Bado Ali anaonyesha udogo wake dhidi ya Ahmed Ally. Dar es Salaam Young Africans, mimi kwa sababu shabiki na haki ya kuzungumza. Wamefukuza makocha watatu mwaka jana. Tafuta klipu ya Ahmed kaizungumzia Yanga namna ambavyo wameondoa walimu kwenye klabu yao. Mweredi Ahmed. Mwelewa Ahmed. Anajua miko ya kazi yake ni nini inamhitaji. Anajua kazi yake inamhitaji nini kwenye Simba Sports. Huwezi ukamsikia uondokaji makocha wa Dar es Salaam Young Africans watatu. Ahmed amezungumza?
Sijasikia.
Sababu Ahmed anajua ukubwa wa klabu yake inahitajika yeye ndio aizungumze. Ali kwa udogo wake bado anaendelea kuibrandi na kuzungumza Simba Sports. Kwa hiyo Ali kama kasema, nenda kamwambie kaka yako Kisugu anakupongeza katika hilo. Aseme haya na mengine. Mimi naamini, wala nisiwe mnafiki. Ali ni brand. Hiyo naamini. Kauli ya Ali itakaposema kila anachokizungumzia kinakwenda kusogea. Kwa hiyo Ali kila akienda kuongea hizo habari, akizungumzia Simba, Simba inazidi kufanyaje? Kusogea. Kwa hiyo Ali jumlisha Ahmed sawa sawa na Simba inapatikana kuwa kubwa.
Ana brand Simba.
Yaani Ahmed Ali jumlisha Ali Kamwe kuizungumzia Simba sawa sawa na Simba kuwa
kubwa.
Hata mainfluencer wa Yanga nawapongeza sana sana. Mdogo wangu Nasoro nampongeza. Rafiki yangu Uchebe nampongeza. Ndugu yangu Mwalimu nampongeza. Godi nampongeza. Lazima waizungumzie Simba, aidha kwa mabaya au kwa mazuri. Lengo la Simba tunahitajika kila sekunde na dakika hiyo inazungumzwa kutoka midomoni mwa watu wa Yanga. Kwa hiyo katika hili tumefanikiwa Simba. Leo nimekupa mfano. Sio mfano, ni jambo halisia. Yanga imeondoa makocha watatu msimu wa mwaka jana. Mtafute influencer mmoja tu wa Simba Sports alizungumza hilo jambo. Yupo?
Sijaona.
Nawapongeza sana, waendelee katika
Oh, unawapongeza wanaibrandi Simba kwa namna hiyo.
Yes, nawapongeza kina Kevo. Nawapongeza sana.
Neno la mwisho kwa wana Simba ambao wameingia taharuki baada ya hii taarifa kuhusiana na kocha Fadlu Davids.
Moja niwaambie, tuwe na imani kubwa na uongozi wetu ambao tuliochagua huko madarakani. Fadlu Davids kocha bora ameletwa na uongozi wa Simba. Benchika alikuwa kocha bora ameletwa na uongozi wa Simba. Van Bronckhorst almaarufu Kishingo alikuwa kocha bora ameletwa na uongozi wa Simba. Viongozi wa Simba bado wapo, watafanya kazi vizuri
na tutarajie makubwa zaidi
inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Asante Mikoi.
Asante sana.